Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kuzungumza kile ambacho kinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, tunafahamu kabisa kwamba toka jana kuna mapicha picha fulani hivi ambayo yalikuwa yanaonekana kuendelea mitandaoni huko na mambo yalikuwa ni mengi kwa kweli, mambo yalikuwa ni mengi mno.
Ya kweli.
Sasa sisi tukaona wacha tusubiri kidogo kwa sababu hatuwezi tukapeleka mambo yakiwa bado hayajakamilika. Kwa hiyo wacha tusubiri mambo kwanza yakamilike, tuone nini ambacho kitatokea, alafu tuje tuwasogezee wana 2gether. Sasa iko hivi, kuanzia jana, tena sio jana, juzi ya kuanzia juzi, baada ya ile pati kuisha, pati ya Zuchu ambayo ilifanyikia pale Mlimani City, kuna mambo ambayo yaliibuka mitandaoni bwana.
Kwani juzi. Ya. Kweli.
Kwamba kuna mwanamke ambaye watu wengi walikuwa wanasema kwamba huyo mwanamke ndo wa Diamond. Kutokana na vitu ambavyo vinakuwa yani ushahidi tofauti tofauti ambao watu wanauchukua kutoka kwenye familia ya Diamond. Unajua yani watu hawakurupuki kusema kwamba huyo ni mwanamke wa Diamond pasipo kuona familia ya Diamond imefanya kitu kwa ajili yake.
Ndio maana sisi tulitulia kwanza tuone uchunguzi uendelee.
Uchunguzi uendelee.
Baadaye tukaona kama vile kuna kitu kweli, kuna ukaribu fulani ambao unaendelea.
Yani ya na huo ukaribu ni kati ya huyu mwanamke ambaye anadaiwa kwamba ni mpenzi wake Diamond Platnumz pamoja na familia yote ya Mama Dangote. Sasa iko hivi, wa kwanza kabisa ni Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuweka caption ndefu sana na wacha tukusomee kwanza hii kabla hatujaenda kwenye familia halisi, yani familia ile ya ndani. Tukamwone Mama Dangote kitu ambacho alikifanya, tukamwone Esma kitu ambacho alikifanya, kwa sababu ni mwanamke ambaye anaonekana kutajwa tajwa sana.
Sana.
Ndio maana watu wanasema kwamba inawezekana kuna kitu, na toka jana watu wakawa wanaongea hivyo kwamba inawezekana huyu ndo akawa mpenzi mpya wa Diamond Platnumz. Kwanza tukianza kwamba kuna wanawake wawili ambao walipendeza siku hiyo ambao wanatajwa sana.
Yeah, ni kweli.
Wa kwanza ni Wema Sepetu ambaye inaonekana kabisa kwamba kuanzia mwanzo yeye ndo alikuwa anatajwa kwamba ameua kwenye ile party, lakini vile vile kuna huyu mwanamke ulisema ni Miss eh?
Ya kwamba walipendeza. Alikuwa Miss 2014, Miss Tanzania 2014.
Okay. Alikuwa Miss Tanzania mwaka 2014. Unaona
Alafu hata siku ya event ya Tanasha ile 77 ile mwaka jana ile Mama Dangote alikuwepo pia, alikuwa amependeza sana.
Alikuwa amependeza pia.
Alikuwa amevaa kama ilivyokuwa amevaa Wema Sepetu.
Okay.
Kwa alivaa nguo nyeupe na alipendeza sana na walimsifia sana kwamba yeye mdada kaua kaua. Umeona?
Sasa mwaka huu na penyewe kwenye pati ya Zuchu ameibuka na vazi jingine kama ambavyo naliona hapo, na watu pia wakasema amependeza. Sasa baada ya hapo watu sasa wakaanza zile caption zile, kama kuna huyu anasema kwamba Diamond Platnumz, yani hiki kitu ambacho kakiposti Juma Lokole kinasomeka kwamba Diamond Platnumz, mrembo mpya wa Diamond Platnumz azua gumzo, Mama Dangote apigilia msumari. Kwamba huyu mrembo mpya wa Diamond Platnumz azua gumzo na Mama Dangote apigilia msumari. Na hii ni posti ya Juma Lokole.
Juma Lokole.
Juma Lokole pia akaendelea na ujumbe ambao anasema kwamba mrembo mpya wa Diamond Platnumz Mama Dangote apigilia msumari wa mwisho. Anasema kwamba tukubali tukatae, miongoni mwa mastaa ambao walifanikiwa kuteka hisia za mashabiki wengi wa burudani, jina la Diamond Platnumz siku zote limekuwa halikosekani kwenye listi. Mahusiano yake, kazi zake, familia yake na hata uwekezaji wake kwenye miradi mbalimbali na kusaidia watu vimekuwa ni vitu ambavyo vinamweka kwenye peak kila siku. Weekend iliyopita tarehe 18 Julai, timu nzima ya WCB Wasafi waliandaa show kubwa kabambe ya kumtambulisha rasmi msanii mpya wa kike wa record label hiyo ya WCB Wasafi, Zuhura Kopa alimaarufu kama Zuchu. Tukio hilo lilikuwa ni miongoni mwa matukio makubwa ya burudani hapa Bongo na miongoni mwa matukio ya kihistoria katika tasnia ya burudani ndani ya WCB na Tanzania kiujumla, kwani lilifanikiwa kuteka attention ya wapenda burudani wote hapa Bongo. Katika event hiyo watu walikuwa wana expect kumuona Diamond Platnumz akiwa ameambatana na mwenza wake ambaye kwa sasa hajulikani ni nani, lakini mama yake mzazi Mama Dangote ametoboa siri ya kumposti. Baada ya kumposti kuna mambo mengi yamewekwa wazi. Anaitwa Jihani, ana kwamba unamjua, unajua ilikuwaje? Unaona kwamba Juma Lokole katutonya jina la huyu mwanamke anaitwa Jihani.
Yeah, Hani Sid Maki, mrembo fulani hivi kiukweli ni karembo fulani unajua Ametulia.
Ambaye ametulia. Sasa baada ya kuandika hivyo, naona comment za watu hapa ni nyingi. Wa kwanza anasema kwamba sasa kama hamjamsema kwa nini atuuliza, kwa nini unatuuliza sisi? Kwamba ilitakiwa wewe ndo tuambie ukweli kwamba huyo ni mwanamke wake kweli au rasha. Lakini ukianza kuona kwamba Juma Lokole kampost huyu mwanamke na kusema kwamba Mama Dangote amepigilia
Msumari juu ya hili swala.
msumari wa mwisho kuhusiana na huyu mwanamke kuwa ni maanake ni mwanamke wa tano sasa.
Atakuwa ni wanne watano.
Watano au hebu kuna Wema, kuna Zari, kuna Hamisa, ya atakuwa mwanamke wa nne
Basi yani wale tunaongea watu wanawake ambao amezaa nao.
ambao alikuwa nao official kabisa.
Kwa atakuwa wanne.
Unaona? Ya atakuwa wanne, yani ukiachilia
Ukatoa kina Wema, kina Penny.
Wema hajazaa lakini ni mwanamke official. Alikuwa tuseme ni Wema Sepetu.
Hakuwahi kumuoa, yani kuishi naye.
Yani mwanamke official ambaye hamna Diamond hajawahi kufunga ndoa na mwanamke yoyote.
Okay.
Kwa hiyo ukisema kwamba hajawahi kuwa official sijui mpaka kuolewa, kwa sababu wakina Zari wote ni official lakini hawajaoa.
Kweli. Basi anakuwa tano.
Anakuwa wanne. Wanne. Kuna Wema, kuna Zari, kuna Hamisa, Tanasha na huyo mwanamke, kwa anakuwa watano.
Wanne. Kuna anakuwa tano.
Unaona? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine maana yake ni kwamba mpaka kuja kumuona Mama Dangote kaweka kitu, kaweka neno kwa kuhusiana na huyu mwanamke, basi jua kuna kitu. Wacha tukaone Mama Dangote kitu ambacho alikisema kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na huyu mwanamke ambaye anadaiwa kwamba ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Yeye Mama Dangote amemposti, aliposti picha ya kwanza ilikuwa ni video ambayo inaonyesha akiwa kwenye vazi lake hilo na kusema kwamba shogangu umeua.
Kwamba amependeza.
Shogangu umefanyaje?
Umeua.
Umeua. Na huyo ni Mama Dangote.
Mama Dangote huyo.
Hakuridhika bali akaja tena kuposti picha nyingine akanyosha mikono juu kwamba wewe mwanamke ni hatari mno.
Ni hatari.
Ni hatari mno. Sasa hapa hivi naona watu ni wengi ambao wamekuja kushusha komenti. Wa kwanza anasema kwamba mie na kuitaga bingwa wa kutuliza watu wote kimya.
Kwamba nani huyo? Mama Dangote sasa.
Huyu Mama Dangote kwamba yeye anaitoga ni bingwa wa kutuliza watu kimya.
Kwa kutuliza watu. Kuna kitu kinachoendelea.
Kuna kitu ambacho kinaendelea hapa.
Kweli. Kwa maana yake kuposti hiyo picha, yani kuna kitu watu wakatulia sema kwa nini hajamposti Hamisa?
Yeah.
Kwa nini hajamposti Wema?
Yeah.
Kwa nini amposti huyu mwanamke na amsifie?
Unaona hapo anaanza kuuliza watu mkweni ni huyu jamani. Kuna anasema kwamba nani huyu jamani? Kuna anasema kwamba nilijua mimi ni Alicia Keys wa Tanzania. Du, noma sana. Kuna anasema kwamba huyu mtoto mkali bongo nzima jamani. Kuna anasema kwamba kafunika panya wote kudada dek. Kuna anasema kwamba kapendeza sana, so amazing. Kuna anasema kwamba the best. Kuna anasema kwamba yani hapa baada sasa huyu mwanamke amelamba kura nyingi baada ya kupostiwa na Mama Dangote, kwa sababu watu wengi pale awali walikuwa wanasema Wema ndo kaua, unaona.
Na Mama Dangote. Kwa Wema, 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 Wema.
Lakini huyu mwanamke baada ya kuwa anapambwa na Mama Dangote, watu ni wengi ambao wamekuja wakashusha komenti zao. Lakini vile vile ukiachana na Mama Dangote, pia huyu mwanamke kapostiwa picha tatu na Esma Platnumz. Unaona Esma Platnumz kamposti katika muonekano wake kwenye mionekano mitatu tofauti hapa.
Yeah.
Alafu Esma kaja akaweka ujumbe kwamba you kill it, kwamba uliua sana, umeua mno.
Umeua sana.
Unaona Jihadi mwenyewe ambaye ni huyo mwanamke anaitwa Jihadi Mark amekuja na kusema kwamba my darling Esma, asante sana. Unaona Esma Platnumz akaja akamjibu welcome love, karibu mno, karibu sana. Akaribia wapi sasa?
Usafini au kwa Esma Platnumz.
Safini.
Kwa kweli unajua hapo ni fumbo kubwa sana ambao sisi hatulijui.
Kweli.
Huenda ni kweli tayari ameshaingia usafini.
Kweli. Aise, mambo ni moto.
Ni kweli.
Huyu hapa anasema kwamba inapendeza sana akiwa miongoni mwa familia ya WCB Wasafi. Kuna anasema kwamba wifi mpya huyo nini? Watu wakasema kwamba uko ni mrembo mno we dada. Kuna anasema kwamba Wema Sepetu kamzidi bwana. Kuna anasema kwamba Wema ndo ameua, muwe wa kweli jamani. Kuna anasema kwamba Wema aliwamaliza jamani. Kuna anasema kwamba thank you a lot. Unaona Esma Platnumz baada ya kumkaribisha huyu Jihadi, Jihadi akaja akamjibu kwamba thank you a lot. Kuna anasema kwamba ulipendeza, alipendeza sana. Sema watu wanaishi kwa kukariri, eti Wema ndio kapendeza usiku mzima jamani. Kuna anasema kwamba ndoa tamu, ushaanza kutii amri, safi kabisa. Naona jana ulinyimwa ruhusa ya kwenda kwenye party.
Ruhusa.
Unajua kuwepo Esma.
Nani ya Esma kuwepo ya kuhudhuria. Hata mama yake pia kuwepo, Uncle Shamta kuwepo. Kwa hiyo Hatujui sababu ni nini ambayo iliwafanya wasiende.
Ya, bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.